Ziachie, ziachie, peleka mbele, ziachie, ziachie.
Haleluya! Nataka tukapeperushe bendera ya Yesu mahali hapa, tushike vitambaa vyetu, tunazunguka namna hii, tuzunguke, tuweke duara fulani hivi. Haleluya, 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 haleluya. Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainama, tunainama. Shuhuda, shuhuda. Come on, come on, come on. Mwambie jirani yako usishangae mbele za Bwana. Haleluya. Daudi alikuwa mfalme, alimtukuza Mungu. Wewe na mimi hata mwenyekiti wa mtaa hatujawahi kupata. Wacha turuke. Haleluya.
Injili iponyayo, injili ifunguayo, itutoayo katika madhabahu za kifamilia zinazotesa maisha ya wana wa Mungu. Na sasa siku ya leo, toka kuumbwa kwa mbingu na nchi haijawahi kutokea siku kama ya leo. Toka kuumbwa kwa nchi haijawahi kutokea siku kama ya leo. Ni siku ya ajabu sana, ni siku ya ukombozi kwako. Leo ni siku ya Jumatano. Jumatano zote zilipita, lakini leo ni siku nyingine. Ndio maana unahesabu miaka yako, ndio maana unahesabu siku zako, hazirudi nyuma. Biblia inasema ukomboeni wakati, komboa wakati wao, ndio safari kuelekea mbinguni. Siku zako zinavyozidi kupotea ndivyo ambavyo maisha yanasogea mbele. Tumia wakati huu kwa ajili ya kukutana na Bwana wa mabwana. Tumia wakati huu kwa ajili ya kusema na Roho Mtakatifu. Tumia wakati huu kwa kukomboa wakati wako katika kazi zako unazofanya, katika biashara unafanya. Biblia inasema komboa wakati. Katika swala la wokovu pia komboa wakati. Wakati sasa neno linasema vita ya uzao wa kifamilia. Vita ya uzao wa kifamilia ndio title yetu ya somo linalotembea toka tumeanza mkutano huu. Vita ya uzao wa kifamilia. Tuliangalia namna ambavyo madhabahu zinaweza kutesa watu. Tuliendelea kuangalia madhabahu zinazotesa watu wengi sana. Madhabahu zimetesa kanisa, zimetesa wana wa Mungu kwa sababu watu hawa kusimama kusudi la Mungu. Tuliangalia jana namna ya agano la damu linavyofanya kazi katika familia. Agano la damu tulizungumzia siku ya jana katika vita ya uzao. Kwa hiyo tuliangalia hilo eneo na tukaona namna ambavyo Mungu anatutetea na kutupigania. Pia siku za nyuma tuliangalia familia ya Nuhu. Familia ilikuwa ni takatifu sana. Nuhu alimjengea Mungu madhabahu katika milima ya Ararati, na alimjengea safina ya Nuhu, alitengeneza safina kwa miaka 40. Watu walimcheka sana, lakini mwisho wa siku walijua Mungu wa Nuhu alikuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kwanza tulizungumzia familia, namna kwa ujumla maana ya familia. Tuliangalia namna ambavyo vita na chuki na wivu vinavyotembea kwenye familia, kiburi, masengenyo, kuchukiana, kutokupendana. Tuliangalia katika hizo siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kufika ili ajue kwamba tunaelekea wapi. Jana tuliangalia agano la damu la kifamilia. Tuliona mapepo jinsi yalivyokuwa yakipiga kelele kwa watu waliounganishwa kwenye madhabahu za agano la damu kwenye familia. Tulisema damu ni uhai. Damu ni uhai. Inaweza ikaungamanishwa na mtu katika madhabahu ya ufalme wa giza na mtu akaanza kuteseka na hiyo changamoto alionayo. Lakini siku ya leo lazima katika vita ya uzao wa kifamilia, ukombozi wa nywele zako. Leo tunazungumzia kwa habari ya nywele pamoja na kitovu na vitovu katika familia zetu tulizo nazo. Tutaangalia haya maeneo, namna ambavyo nywele zinaweza zikakamatwa katika ulimwengu wa roho ya giza na zikaleta madhara makubwa kwa mtu huyu na akateseka kwa ajili ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo tutaangalia hili eneo na kusimama nalo kujua madhara ambayo anaweza kaleta shida katika swala zima la nywele za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaangalia mtumishi wa Mungu huyu. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mwisraeli huyu alikutana na Wapalestina akapambana nao kweli kweli. Sikia, Biblia inasema toka kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Samsoni, Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa amejaa nguvu za Mungu, alikuwa amejaa uweza ndani ya mwili wake, katika nywele zake. Sikia neno la Mungu linazungumza kwa habari ya siri kubwa Samsoni aliyoibeba kwenye nywele zake. Kwa tuangalie eneo hilo pia, namna ambavyo Samsoni alipita katika hayo. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, hapana, tuanze kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 20, tutaona maana yake. Tuendelea kuona maana ya hili somo, namna ambavyo mtumishi wa Mungu huyu alipita katika jaribu, mara akaangukia katika mikono ya Wapalestina. Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 20. Neno la Mungu nasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka papambazuko, ndipo tamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaomkabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake. Sikia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kufunga na kumtesa, na tutatupa kila mtu fedha, tutakupa kila mtu fedha 100,000. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo zitakauka bado, ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zilizokauka, naye wakamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi wakamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto, basi vivyo asili ya nguvu yake haikujulikana. Mstari wa 10. Delila akamwambia tena Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? 11 akamwambia tena, akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hata ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu. 12 anasema, basi Delila akatoa kamba mpya tena akamfunga nazo, akamwambia Wafilisti wakamjia Samsoni, wala wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, na akazikata akazitupa kutoka mikononi mwao kama uzi. Delila akarudi tena ule mstari wa 13. Delila akamwambia tena Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, ukivuma hivi shungo saba, ukivifuma hivi vishungo saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo, katika mtande wa nguo. Basi akavifunga na msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Na akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala ukiniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikaghadhibika hata kufa. 17. Ndipo alipomwambia yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu. Anaanza kusema ukweli sasa, kwa kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua lile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele vya kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. 20. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Sikia, hakujua kama Bwana amefanya nini, amemwacha. Maana alisema siri za Bwana. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, akasema siri za Bwana, nywele, na wanapakwa na mafuta fulani ya kimila. Yaani ukiwaangalia wote watafikiri wako gerezani, wakitoka baba kama gerezani, mama kama gerezani, maana wako kwenye gereza la utumwa. Maana shetani anajua unapotoa zile nywele katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinafanyika kwenye madhabahu ya kwao. Yaani tunaipa miungu ili zile nywele. Sio kwamba ni kama kamchezo fulani ndio desturi, ina maana hiyo. Hujawahi kuona kwamba ikifikia siku ngapi, siku ngapi zile zikisha watu wananyolewa nini? Nywele. Hata kama ulikuwa na nywele zenye dawa ndefu mpaka hapa, lazima urudi kipara tu, uanze kufuga upya ukifika town. Baada ya siku zile ameshashikwa, miaka imefika sio 40, wanasema inabidi mkatwe nywele wote, na anaowakata ni mzee wa ukoo, anawakata watu wazima. Hata kama umesuka vizuri, hata kama una nywele afro nzuri kweli kweli, lazima ipigwe nini? Kiwembe. Maana katika ulimwengu wa roho, hiyo roho au hiyo nywele inaunganishwa kwenye madhabahu ya aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nywele zako ni akili yako. Nywele zimebeba akili na ufahamu. Hujawahi kuona mtu amelala asubuhi akakutana na upara, amekatwa nywele za kwenye kisogo, kiwembe kimepita na aliyomkata hajulikani ni nani. Wachawi wanakuja kuchukua zile nywele, zimebeba taarifa zako, zimebeba maisha yako, zimebeba taarifa zako, zimebeba uhai wako, zimebeba kila kitu. Kwa hiyo wanapopata vile viwango vya nywele kidogo, wanapeleka mahali kwenye miungu yao. Ina maana tayari walishakubeba katika ulimwengu wa roho. Wanaweza kutumia zile nywele na wakapandikiza wanachotaka, hata kama wamelala, hata kama walisafiri, nywele zikiwa kwao utakuta wanazikamata. Lazima tujue hilo. Madhabahu ya nywele. Wameenda kwa waganga, wamechanjwa, wamefanya nini? Wamenyolewa nywele na mganga wa kienyeji. Akamwambia nywele hizi ziache hapa. Ondoka na kipara chako, lakini nywele tuachie. Katika ulimwengu wa roho anamonita maisha yako, anamwonyesha kila unapoenda, anaona taarifa zako. Ndio maana tunasema lazima tujue asili ya nywele zako. Zimebeba uhai, zimebeba afya zako, imebeba ufahamu wako, zimebeba akili hizo nywele zako. Biblia inasema lazima ipite damu ya Yesu Kristo, ikapite kwenye maisha yako, ikapite kwenye nywele. Hata kama wachawi walikata nywele zako, leo jioni ya leo, yeyote aliyekukata nywele zako lazima zikarejee kwa jina la Yesu. Tutatuma damu ya Yesu itaenda. Tutatuma damu ya Yesu itaenda tu. Hata kama ni miaka 50 iliyopita, iko damu ya Yesu itaenda mpaka kwenye nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo lazima ulinde nywele zako kwa maombi. Samsoni hakulinda nywele zake kwa maombi, akatapeliwa na mwanamke kahaba.
Nakupenda, nakupenda. Wakina Delila wako wengi sana, wakina Delila wako wengi. Wakimkamata huyo mume wako anakuambia rudi. Ndio asili ya nywele yako. Asili ya nywele zake ni utajiri na fedha alizonazo. Kwa hiyo wanamvizia sababu anajua ana mpunga, ana fedha nzuri, au salio lake linasoma. Kwa hiyo Delila anaanza kuvizia kwenye kona, na ametumwa na Wafilisti ili waje wamkamate. Kama hujamlinda sawa sawa, nakwambia mtashare. Tashare tu hiyo ndoa, nakwambia. Mwingine ana ndoa sahihi ya vyeti, mwingine ana ndoa ya uchochoroni. Nini asili yake ni nini? Unamwombea? Maana nywele zake tufanye tuseme hivi sasa, fedha alizo nazo, umaarufu alio nao, utajiri alio nao, kuna wengine wanamuwinda wakina Delila wenye sauti nyororo, akipita na kamarashi fulani, jamani, navutiwa kama Samson, anatoa macho kama ngumi. Delila, unachezea Delila wewe? Delila amejipara, amekaa kweli kweli, akipita marashi yake na yanaita. Akirudi nyumbani, aliyefunga neno amekasirika, hajaoga mchana kutwa, anawaza tu baba yuko wapi, inawezekana, alafu bado na kikwapa kinanuka. Delila amepiga perfume zote. Unajua amechelewa, siogi mimi, siogi, ataniona hivi hivi. Kumbe ndio Delila. Akienda kwa Delila, chumba kimejaa marashi, anabembelezwa, anavuliwa na soksi, anafungwa na tai. Na mtacheka kweli kweli, wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujawahi kuvulia mume wako soksi, akitoka hujawahi kurekebisha tai. Tai nini tai? Viatu vyake hujawahi kuvibrush. Atajijua mwenyewe, kwani hajui? Si viko hapo, vaa uende. Vaa uende, kwani huvioni? Si vimekaa hapo? Chukua viatu. Aya, leta basi nikubrashie. Anapisha tabara. Aya, va, va, va. Sasa subiri, akitekwa kidogo anahamia. Anahamia kambi ya pili, Delila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake waliokombolewa na damu ya Yesu, Delila haingii kwenye ndoa. Delila hawezi wala kukamata, maana wanaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samsoni halindwi na maneno makali, halindwi na kiburi, halindwi na maneno ya kuumizwa, analindwa na maneno ya Yesu Kristo na neno la Mungu na neno la kumfanya nini? Kumencourage, kumtia moyo. Hata kama amechelewa, bwana najua leo amechelewa kidogo, lakini najua kesho baba Pole na kazi, hata kama unajua alipita kona zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba namna ambavyo hii madhabahu ya nywele imetesa watu wengi. Siku moja nakumbuka mwaka fulani, mwaka miwili iliyopita, nikiwa pale Mwenge kwenye saluni fulani, dada mmoja alienda kunyolewa pale, na yule mnyoaji alipewa taarifa na mwanamke mmoja, kwa sababu huyu dada anapenda kunyoa, yeye asikuwa ananyoa. Akija naomba nywele zake kidogo, nitakupa 100,000 ukinipa nywele. Sikia, nitakupa 100,000 ukinipa nini? Nywele zake. Kilichotokea sasa, wakati anaenda kunyolewa, yule jamaa akafika akamwambia, naomba nikuulize, hivi na wewe mna visa gani?
Akasema sijawahi kumkosea. Unafahamu? Ndio nafahamu. Ameniambia kwamba nikikunyoa nimpe nywele kidogo, alafu atanipa 100,000 jioni. Sikia. Sasa anapeleka nywele wapi? Nywele sio chakula, anatumia gharama yake mwenyewe. Akamweleza, akamwambia tafadhali, naomba usimwambie, naomba usimwambie jambo lolote, naomba unyamaze kimya. Ila ndio hivyo alituma, alinituma nifanye. Maana anasema kwenye maisha yako chagua watu wa kwenda nao, wengine hawataweza kutunza siri zako, kama Samsoni ambaye hakupenda kutunza siri yako. Ukiwaeleza jambo lako, kesho liko mtaani, maana hawana siri, hawawezi kutunza siri, hawawezi kutunza mioyo yao, maana kwenye mioyo yao kuna madhabahu ambazo zimewakamata, kuna madhabahu ambazo zinawatesa. Sio kila utakayekaa naye, mwingine ni Delila, mwingine ni Samsoni, hawezi kutunza siri. Kwa hiyo usieleze mambo yako kwa watu. Nazungumza kwa habari ya kutunza siri, maana ilikuwa siri mpaka akatamka asili ya nywele zake zilibeba nini. Na watu wengi sana akipata kamtaji kidogo, unajua nataka nitafungua frame, nitafanya biashara yangu tena, nimeshailipia kabisa tayari. Fungua sasa, ukishamaliza kulipia hela nakata. Maana katika ulimwengu wa roho watu wako two in one. Wakati wao wanasema katika ulimwengu wa roho anaenda kukufunga, maana ameshajua nini? Sema siri. Vitu vingine ni vya kwako na familia yako, na ikiwezekana usieleze mtu, tunza mpaka muujiza wako uzaliwe. Waje kushangaa mambo yamekuwa mazuri, una nguvu ya Mungu, biashara inaenda vizuri. Sikia, wanatafuta shetani, wanatafuta nini? Taarifa. Biblia inasema usimpe nafasi ili apate taarifa zako, asili ya nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Komboa madhabahu ya nywele zako, ziombee. Watu walikatwa nywele na wachawi. Usije ukafikiri kwamba zile wapata ziliondoka jumla, kwamba hakuna shida. Ndio maana leo kuna wateso. Ulipoamka kwenye kisogo hamna nywele. Kuna vitu wamevifanyia huko, kuna vitu wameshafanyia huko, madhabahu ya nywele. Kuna watu watoto walipozaliwa, baada ya kutimiza zile siku, anaitwa shangazi au bibi, anakuja kukata nywele. Akishakata nywele, wanazitunza pale, wanazinenea na maneno. Tena huyo bibi anaondoka nazo na nazo wapi? Kijijini. Bibi ukakae na nywele, mtoto ni wa kwako, miezi 9 ni wa kwake. Nywele zinaenda kuchemsha supu, nywele atachemsha supu kama sio madhabahu. Tena usiponywa nywele anakasirika kweli. Mhangaike na mtoto nyewe wenyewe. Mke wako anahangaika operesheni, mtoto amezaliwa anasema unajua nimefuata kitovu pamoja na nywele, amefunga safari tena, nauli ni ya kwako, umemtumia tena ni mkali, anasema lazima niondoke na nywele za mjukuu wangu, siwezi kuziacha. Aondoke naye sasa, akamnyonyesha. Toka kwenye kitabu chake, toka madhabahu, toka madhabahu kwa jina la Yesu, toka madhabahu, toka madhabahu, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kitovu chake, peleke kule nyuma, bebe vizuri, peleka huko nyuma kwa kuhudumia kwenye operation. Lake lipata uponyaji, tumbo lake lipata uponyaji. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kila madhabahu kuachie, kila madhabahu za vitovu zikuachie, madhabahu ya vitovu toka ulipozaliwa, hicho kitovu kilichochukuliwa kikuachie na tumbo lako lisume tena. Tapika hizo sumu za kipepo, toka madhabahu, toka ewe roho, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Kuanzia sasa ni mzima.
Hutateswa tena. Amen. Yes. Peleka huko nyuma. Nguvu ya Mungu imeshaanza. Kila roho wahudumu mkae sawasawa. Kila madhabahu ya vitovu na nywele za uchanga ziachie, ziachie, peleka mbele, ziachie, ziachie, hata kama ni mtoto, hiyo madhabahu iachie, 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 kila madhabahu ya nywele za uchanga iachie, madhabahu yote iachie, iachie, kuanzia sasa siku ya Pentekoste. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, endelea kusema asante Yesu, endelea kusema asante Yesu, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante, mwambie Yesu asante.